Gani labda nyinyi mnahusika?
Tusha rekodi YouTube.
Eh, YouTube. Channel yenu inaitwa
Kiasi.
Yeah.
GMS Tanzania.
G Tanzania.
GMS Tanzania.
Na mnaonekana nyinyi wenyewe watatu tu au wapo wengine Tanzania nyingine?
Tunaonekana.
Hatupo wengi.
Wapo wengi.
Tupo wengi.
Dunia nzima tu.
Ah, okay.
Ila kwenye channel yetu tunaonekana sisi watatu.
Watatu tu.
Kwenye channel.
Ah. Ila mwanangu unaonekana anahubiri sana. Huyu jamaa kila siku namuonaga yeye ndo anachukua kamera. Ila sijawahi kuona amesimama hapa.
Hata huyu unawafananishaga hii na hii.
Hamna, wewe ndio unakuonaga kila siku ndio unaongea sana kuliko wenzio.
Hawa hapo huwa wanabadilishana hawa.
Ofisi yako iko wapi?
Mimi salonist, saloni yangu hii hapa.
Nilikuwa naangalia kule.
Umeona? Hapa kati muona unaonekana kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi rahisi sana kuwaona.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo tutaanza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Bashem Yawashai Bashem, ambapo Yahawa ni jina la Mungu.
Yahawa Bashem Yawashai Bashem Laka Kadash.
Unaona? Nilikuwa nacheka jana. Yahawa ni jina la Mungu. Nasikiaga watu wanasemaga Yehova, kama ulivyosema sijui mashahidi wa Yehova.
Sawa.
Unaona?
Ndio.
Hebu nenda kwenye Kutoka ni tatu au ngapi?
Hawa Baasha
Yahawa Bahashem, Yahawa Shai, Bahashem, Rauka,
Bashem. Lauka.
Laka Kadash.
Ambapo Yahawa ni jina la Mungu,
Rauka Kadash.
Na hilo ya Hawa Kadashi si
ambapo wengi wanasemaga Yawe, mara sijui Jehova, jina lake anaitwa Yahawa.
yawe. Ah, okay.
Kwa hiyo ile Yawe, hiyo Yawe ni tunasema ni nani? Tunasema hiyo ni Aramaic. Unaona, unafahamu Aramaic?
Okay.
Yaani Aramaic ni lugha ambayo imetoka kwenye Kiebrania cha zamani. Tunasema Aramaic. Kwa mfano wanayoongea Waarabu hiyo ni Aramaic. Wanaoongea watu wa Syria hiyo ni Aramaic.
Alamaike.
Wanaoongea watu wa India hiyo yote ni Aramaic. Kwa hiyo kwa Kiebrania cha zamani tunasema Yahawa inamaanisha aliyepo. Unaona?
Sawa.
Bahashem ni kwa jina la, au kwa Kiingereza tunasema in the name. Yahawa Shai ni jina la mnayemuita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawa, ikimaanisha anayeokoa.
Sawa.
Anayeokoa kina nani? Wana wa Israeli. Wana wa Israeli ni kina nani? Wana wa Israeli ni kama wewe. Sio, unaelewa hapo?
Anakupata vizuri.
Hapo ndio point ya msingi.
Exactly.
Kwa maana nyingine wana wa Israeli walikuwa weusi kama mimi na wewe.
Wana wa Israeli.
Kwa hiyo hiyo ndio injili yetu hapo.
Lakini samahani, naomba nikuulize kidogo. Kama sawa Waisraeli walikuwa weusi kama mimi. Mimi kuna siku moja niliwahi kuuliza bwana. Yaani nisifiche, mimi ni Roman Catholic hapa. Unaelewa? Nilimfuata siku moja padri mmoja hivi nikamuuliza. Alikuwa rafiki yangu sana. Umeona? Nikasemaje bwana, hapo mwanzo walisema kulikuwepo na nani? Na neno, si ndio?
Ehe.
Neno alitoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu, ehe.
Umeelewa?
Yohana ngapi? Yohana 1.
Yohana 1 hiyo.
Yohana 1, ehe.
Okay, sawa. Sasa baadaye katika utafiti wangu nikaja nikasema pale kwenye mitume wa Yesu, si ndio?
Ehe.
Walikuwa mitume 12. Si ndio?
Ehe. Ehe.
Mbona katika wale mitume 12 mbona rangi nyeusi haikuonekana? Umeona?
Ehe.
Ndio inakuja kwenye swali la jamaa hapa, anasema Waisraeli haikuonekana.
Rangi nyeusi haikuonekana kwamba Biblia ilisema wale ni wazungu
Ndio yani mimi kwenye kusema Biblia ilisema wale ni wazungu, mimi nilivyofikiria mimi kama mimi sikufundishwa na mtu.
au ulivyofundishwa. Eh. Eh. Eh.
Umeelewa? Kwa sababu kila nikiangalia sijui nani na nani wanasema mitume wa Yesu alikuwa 12.
Eh.
Umeelewa?
Eh.
The way hata nikiangalia kwenye movie nini na nini naona wazungu.
Eh, kwenye movie ndio, ehe, unaona wazungu.
Of course wewe toka umezaliwa una yani
Sasa
Umezaliwa kwamba unafundishwa Yesu ni mzungu,
kwanza picha linaanza shuleni, unaenda unaambiwa Yesu ni mzungu. Ukirudi nyumbani mama kaweka picha ya Yesu mzungu.
ya Yesu mzungu.
Kwa hiyo wewe unakuwa unajiona kwamba wewe
Movie yes.
Sasa je, haya sasa mimi hapa
ni mtu mdogo.
Ehe.
naulizeni nyie. Umeelewa?
Mhm.
Yaani achana na mambo ya nanili na nini na nini kweli sivyo?
Ehe.
Lakini je, kweli pale kwenye mitume wale 12 kweli rangi nyeusi ilikuwepo?
Wana wa Israeli wote
Jibu ni kwamba wote walikuwa ni weusi.
Wana wa Israeli wote walikuwa ni weusi.
wote.
Kwa hiyo wote walikuwa ni weusi.
Na wale mitume 12 wamekuwa ni Waisraeli.
Yaani hapa duniani kuanzia Adam na Hawa wote walikuwa weusi. Ndio maana Biblia inakwambia aliumba mwanadamu kutoka kwenye udongo.
Sawa, hapo hapo. Lakini ukirudi tena kwenye utanii zaidi, wanakwambia mtu wa kwanza duniani alikuwa mtu mweusi.
Ni udongo gani ambao unatumika kuumba?
Wapi? Ukirudi kwenye ukuje kuna nini sasa, penyewe sisi tunasikia mtaani sijui na nini, umeelewa?
Ehe.
Sio mtaani ndio hivyo.
Wanakwambia mtu wa kwanza alikuwa nani? Alikuwa mweusi. Je, tunaweza tukaafiki hicho kitu?
Mhm.
Ndio tupo hapo kukufundisha hivyo.
Exact, sawa. Ndio maana leo nimeamua sina kazi pale, nimeamua nisogea.
Ndio maana unaambiwa unaona Biblia inakwambia mtu aliumbwa kutoka kwenye nini?
Aha.
Udongo.
Kwenye udongo.
Sawa.
Na udongo unaotumika kuumba au kufinyanga ni udongo gani? Mfinyanzi wa rangi gani? Udongo wa mfinyanzi. Wa rangi gani udongo wa mfinyanzi? Chungu kile kina rangi gani? Nyeusi. Unaona? Sasa wazungu hawakuwepo mpaka kipindi cha Isaka. Wazungu ndio wakawepo hapo. Na wazungu wale ukiwaangalia wale ni rangi gani wale? Japokuwa wanakuambia wao ni weupe. Wewe tu ukitumia akili yako ya kawaida ukiwaangalia vizuri wale ni rangi gani?
Wale mwanangu, wale kusema ni weupe, kiukweli ile sio rangi nyeupe.
Ni uongo.
Si ndio? Ehe.
Ehe.
Umeona? Ile sio rangi nyeupe.
Eh. Eh.
Ila sema labda tunaweza kutengeneza sentence ambayo inaweza ika make sense kidogo, tukisema labda ni wekundu.
Ah, we jamaa, yaani
Unaelewa? Sasa
Yaani mpaka hapo Biblia imeisha.
umemaliza. Umemaliza. Wewe tayari ushaijua
Hapo ushamaliza.
Yaani mpaka hapo Biblia imeshaisha.
Biblia. Kwa hiyo wazungu ni wekundu.
Wekundu.
Si ndio?
lakini sasa kwa nini sisi tumejengewa mazoea kusema wale watu ni weupe?
Eh. Ehe.
Sasa hapo ndio imeandikwa hata kwenye Biblia hapo.
Ah, twende hiyo nini Kutoka 25.
Kwa sababu rangi nyeupe ndio hii hapa.
Ehe, hiyo ndo nyeupe, si ndio?
Ile ndio nyeupe.
Kwa hiyo duniani hakuna mtu mweupe.
Hakuna mtu mweupe.
Mwanzo.
Lakini pia mimi nakuongezea hakuna mtu mweusi.
Hakuna mtu mweusi. Kwa sababu kuna siku moja mimi bro wangu alienda China, umeelewa?
Eh. Ehe.
Alisoma pale wakati ile Wuhan ndio inaanzishwa ile corona pale.
Eh.
Umeelewa? Unaambiwa wale wa China wakaamua kuwachukua Waafrika wale wameenda kusoma pale chuoni pale Wuhan.
Ehe.
Ndio maana yake
Ehe.
Nakumbuka.
wakasema, jamaa mbona wanadunda tu, afu sisi tunatembea, inakuwaje? Yaani tunatembea wanafariki.
Ehe. Eh.
Wanafariki.
Eh.
Umeelewa?
Hata sasa hivi China wanakufa sana. Sasa hivi tunapoongea mimi na wewe.
Ehe. Saizi. Sawa, nasikia imerudi tena.
Ehe. Mhm.
Mbali na yote umesikia? Yule bro wangu akasema tulikuwa watu zaidi ya 30 na kitu.
Eh.
Tukachukuliwa wote kwenda kupimwa pale ile corona.
Mhm. Eh.
Ikaonekana wote wanaumwa corona ya hatari.
Eh. Wana virusi, yani wana virusi wa
Wana virusi kiasi kwamba angekuwa yule mzungu angekuwa ameenda kulazwa.
kulala. Ehe.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa hapo kwa kweli jamani, nisikufiche.
Ehe.
Unaweza ukaumiza akili yako ukapata jibu au usipate jibu.
Sasa kwa nini sasa mzungu akajiita yeye ni mweupe na yeye akakuita ni mweusi?
Wewe hapo anakuita mweusi.
Wewe haya, nilikuwa sijamalizia.
Lengo ehe.
Nilikuwa nakuja kwenye sentensi hiyo hiyo kwamba wazungu kwa nini wanajiita weupe alafu sisi wanatuita weusi.
Mhm.
Bro wangu aliniambiaje? Nakuja kwenye sentensi ya mfanano.
Ehe.
Umeelewa? Yaani mfanano kama vipi? Kama umeona ile nguzo hili na hili tumefanana, si ndio?
Eh.
Sawa.
Ehe. Lakini sasa kule wa China sisi tunasema wanafanana wote.
Mhm. Eh.
Unaambiwa Mchina anaumiza akili wa Afrika, anaona wamefanana wote.
Ehe.
Unaelewa?
Ndio.
Kwamba naye anatuona sisi tumefanana.
Mhm.
Je, ni kweli naye anaona vile sisi tumefanana kama sisi tunavyoona wao?
Sisi hatujafanana. Hebu tuanze kwanza hapo. Nenda Mwanzo 25 kuanzia 25.
Twende kwanza hapo. Mwanzo 25, anzia mstari wa ngapi? Anzia 23. Tunataka tukuonyesha kwamba mzungu ni nani kwenye Biblia. Okay? Na kwa nini sasa akaamua kujiita mweupe na wewe akaanza na wewe akakuita ni mweusi, si ndio?
Mweupe.
Ambapo kiuhalisia wewe si mweusi. Wewe sio kama nini, kama simu yangu hapa, si ndio?
Kama mkaa. Hivyo sawa.
Si ndio?
Sawa.
Wewe si soma.
Okay, hiki kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 23.
Mhm.
Mwanzo 25 mstari wa 23.
Mhm.
Bwana akamwambia
Sorry, aya ngapi hapo?
25 mstari wa 23, Mwanzo 25
Sura ya 25 mstari wa 23.
mstari wa 23.
Ah, okay.
Sawa. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako.
Ndio.
Kuanzia ngapi?
23. 23.
Anzia juu, anzia 20.
21. Anzia 21.
Mwanzo 25 kuanzia mstari wa 21.
Sawa.
Isaka akamwomba Bwana Yahawa kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa.
Ya hawa. Sawa.
Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba, watoto wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana.
Mhm.
Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
Kwa Biblia inasema mwako.
Mataifa mawili yako tumboni mwake.
Kwa Rebeka alikuwa amebeba ni watoto mapacha, lakini hao watoto mapacha wanawakilisha mataifa mawili.
Maana yake hawa watoto ni mapacha. Si ndio? Ndio.
Ambayo yatazaliwa hapa duniani.
Sawa.
Mataifa mawili.
Mawili. Ambalo taifa la kwanza mfalme.
Sawa? Hayo tuendelee.
Sawa.
Tuendelee utaona.
Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Mkubwa atamtumikia mdogo.
Tumikia mdogo.
Hiyo ni pointi ya msingi.
Hiyo pointi ya msingi. Mkubwa atamtumikia mdogo.
Sawa.
Tuendelee.
Mstari wa 24.
Sawa.
Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake.
Ndio.
Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama
Wa kwanza akatoka alikuwa mwekundu.
Mwekundu.
Na umesema ni nini?
Nimesema mzungu sio mweupe, ni mwekundu.
Kwa taifa la kwanza lilikuwa ni taifa gani? Wazungu.
Wazungu.
wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Wakamwita jina lake Esau.
Esau.
Sawa.
Kwa Esau, ukisikia Esau ndo hawa wazungu.
Mzungu. Okay.
Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unamshika Esau kisigino.
Yule baada ya Esau kutoka, akatoka yule wa pili akawa amemshika kisigino kwa sababu walikuwa wanagombana tangu tumboni.
Sawa.
Pointi nyingine ni kwamba unaambiwa ni mataifa mawili ambayo yatatengwa kutoka tumboni.
Sawa sawa.
Ndio maana unaona wazungu na Waafrika hatujawahi kupatana.
Okay.
Kwa sababu
Hata tukienda kucheza mpira huko nje, unaona kutoka kipindi kina Eto'o, hata
Sawa. Wanabaguliwa nini? Akina Yaya Toure.
Pia ndizi
wanaotupia ndizi wanasema kama.
Tujua nini?
kwa hiyo
Mpaka yule nani mchezaji wa Brazil Dani Alves. Sawa.
kwa hiyo
Kwa hiyo wametaja rangi ya mwekundu, hawajataja rangi ya
Mwekundu, rangi ya mweupe.
yule mwingine
mwingine. Yule mwingine sio mweupe, wametaja rangi ya huyo
wa kwanza, mwingine hawajataja rangi no, nyingine hawajamtaja.
Kwa sawa.
kwa sababu Yakobo ambaye alitoka mara ya pili akawa amemshika kisigino yule wa kwanza, alikuwa anafanana na kila mtu.
Sawa.
Kila mtu aliyeko duniani.
Huyu ambaye ndo alikuwa wa mwisho sasa.
Wakamtaja Esau kwa sababu Esau alikuwa ni
Wa tofauti tuseme.
alikuwa tofauti. Kienda kutoka mwanzo kila mtu alikuwa, kila mtu anazaliwa mweusi.
Sawa.
Alafu ghafla anashangaa mtu mwekundu. Kwa hiyo ndio maana Biblia ikamnote. Na ni muhimu sana kujua rangi yako kwa sababu hii hapa itaenda kuchukua nafasi kubwa kwenye nabii.
huyu yuko tofauti na wenzake.
Kwa maana ukienda huko kwenye Ufunuo unaambiwa sijui joka alikuwa mwekundu,
Sawa. Sasa hapo ngoja kwanza. Sawa. Tunarudi kwenye sentensi moja hivi kwamba mkubwa mdogo atamheshimu nani?
atamtumikia.
Mdogo atamtumikia mkubwa.
Mkubwa atamtumikia mdogo.
Na mkubwa atamtumikia mdogo.
Ehe, na mdogo atamtumikia, hawajasema.
Haja
Na mkubwa atamtumikia mdogo.
Na mkubwa atamtumikia mdogo.
Mdogo.
Kwa maana hiyo hapo hiyo sentensi inafungamana na wale mapacha waliokuwa tumboni mwa nani? Kwamba
ukumbuke wale watoto wawili wale ni mataifa yatako mawili.
mataifa mawili. Sawa.
Taifa moja tumeshaliona ni taifa la wazungu.
Sawa, nimesahau kuelewa. Taifa jingine ni taifa la watu weusi.
Sawa? Taifa lingine la watu weusi.
Sawa.
Sawa?
Kwa maana hiyo hapo nani aliyemtumikia mwenzie? Je, ni wa kwanza au ni wa pili?
Tunaendelea sasa. Tunaendelea sasa.
Sasa hivi sisi tunawatumikia wazungu.
Wao.
Unaona?
Lakini mwanzo walitutumikia sisi.
Mwanzo wazungu walikuwa wanatutumikia sisi.
Okay?
Baadaye sisi tulipewa sheria.
Sheria.
Zile sheria tulipoziasi tukapata kitu kinaitwa laana za sheria. Kwa hiyo Mungu akamweka Esau
Hapa. Kuwa juu.
kuwa juu yetu.
Sawa.
Akasema kama nyinyi si mmekataa kunifuata mimi, mimi namleta huyu ndugu yenu mnayemchukia, yeye awe kama kiboko changu, awatandike nyinyi awanyoshe.
Ndio.
Ndio maana unaona utumwa ulitokea, utumwa umetabiriwa kwenye Biblia kwamba sisi tutaenda utumwani kwa njia ya meli, tumevishwa yale makongwa ya chuma shingoni.
Sawa sawa. Sawa. Sawa.
Unaona ipo yote kwenye Biblia. Lakini huu nabii unaosema kwamba mkubwa atamtumikia mdogo, huu utaenda mbele tena.
Utakuja kutimia tena.
Yaani sisi tutakaporudi tukakubali makosa yetu, tukamkubali Mungu wetu, tukatoka kwenye makanisa huko, kwa sababu haya makanisa tuliletewa na Esau.
Yaani sisi hapa ndio. Sawa.
Yaani wewe unapoenda unaona kanisa Katoliki au kanisa Roma, hapo ujue bado Esau anatawala, kwa sababu zile
Lakini hapo ni mtu mmoja, kanisa Katoliki na Roma, mtu mmoja.
Sawa sawa.
Hapana.
Katoliki si hilo, sio hiyo wanaitaka Kiswahili Roma, ndio hiyo.
Kanisa Katoliki na Roma vitu vitu tofauti.
Maana sisi ni Roma, ni Katoliki.
Roma ni Katoliki. Nilikuwa naongelea dini hapa.
Ndio sisi hapa.
Okay, sawa.
Nilikuwa naongelea dini.
Ndio maana kana namwambia pale ametaja vitu viwili kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo unapoona hizi dini zote ujue wanatufundisha wao nini?
Okay, sawa.
Tunasema nini? Ideology zao,
Sawa.
Wanakufundisha mambo yao.
mawazo yao, jinsi ya kufikiria, jinsi ya kumcha Mungu. Kwa hiyo tunapotoka kule tukamkubali Mungu wa baba yetu, ndio maana unatuona sisi hatuna kanisa.
Sawa sawa.
Tupo hapa njia panda kuwahubiria wana wa Israeli.
Unaona?
Ah.
Tukawa tunatoka kule tukamkubali Mungu wa baba zetu, tukarudi na kuanza kuzishika sheria, Mungu ataturudisha kwenye nafasi yetu
Ambapo sasa mkubwa ndo ataanza kumtumikia mdogo.
ndogo. Kwa maana nyingine utumwa utarudi tena.
Yeah.
Hebu twende hapo, twende kwenye Ufunuo nani, kwenye Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 28.
Kabla ya Kumbukumbu la Torati nenda kwenye nani, wimbo ulio bora.
Kumbukumbu la Torati.
Nenda kwenye wimbo ulio bora 1:5.
Iweje mimi niwe nakufahamu
Kuonyesha kwamba Mfalme Sulemani naye pia alikuwa ni mweusi, ambaye na yeye alikuwa ni mwana wa Israeli.
Mfalme Suleiman. Hiyo nishawahi sikia, lakini ni uvivu kwa kusoma vifungu vya Bible.
Kwa hiyo wana wa Israeli tulikuwa ni watu weusi.
Tulikuwa weusi.
Sawa.
Tulifukuzwa kule nani, mashariki ya kati na Warumi, utawala wa Warumi.
Mashariki ya Kati. Ah, okay. Kule mbele ndio mashariki ya mbali. Sawa.
Ukiangaliaga movie za Yesu mara nyingi huwa unaonaga Warumi wale.
Nasema moja.
Moja
Kwa sababu Yesu wakati anakuja, alipokuja mara ya mwisho,
Mm. Kutoka mbinguni.
alipokuja kwa mara ya mwisho alitukuta bado, alitukuta tuko utumwani.
Huko tumani.
Utumwa wa nani? Wa
alipokuja mara ya kwanza.
alipokuja mara ya kwanza, iseme hivyo, si ndio?
Samani kidogo. Naam. Halo. Mambo vipi?
Nenda hapo sasa na Kumbukumbu la Torati.
Mambo
Torati, sawa.
mwanangu, sijapata mseto mwanangu, lakini chuma bado lipo. Ah, sawa. Basi tukutane jioni tutakuja kuona.
Soma tu.
Soma. Wimbo ulio bora sura ya kwanza.
Ah, sawa, sasa sikia.
Anzia moja hapo naruka 5.
Hebu samahani, naomba nikutafute muda kidogo, kuna jamaa anapiga simu mara moja hapo.
Ruka 5 nenda kwenye 5. Wimbo ulio bora sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Haya.
Wimbo ulio bora wa Sulemani.
Kwa hiyo huu ni wimbo ulio bora wa nani?
Sulemani.
Ruka 5 hapo.
Hivi ni Sulemani au Sulemani?
Vyovyote tu ni Kiswahili.
Vyovyote vile vile. Awe Sulemani, Sulemani.
Sawa.
Okay.
Mstari wa 5.
Eh.
Mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri, enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Sulemani.
Mm. Mm.
Msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza.
Mm.
Wana wa mamangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda.
Kwa hiyo hii ni wimbo ulio bora ambao aliandika Suleimani, ambapo huu wimbo ulio bora una maana ya kiroho.
Mm. Maana kiroho. Sawa.
Una maana nyingine ya kiroho, lakini hapo alikuwa anakuambia yeye ni mweusi. Yeye ni mweusi.
Mweusi mweusi.
Yeye ni mweusi.
Yeye ni mweusi.
Mm.
Unaona?
Sawa.
Ametumia na neno hapo jua. Watu weusi ukipigwa jua wanakuwa
Unakuwa mweusi zaidi.
Oh, mweusi zaidi.
wazungu wakipigwa na jua wanakuwa wekundu zaidi.
Wanakuwa wekundu zaidi.
Kwa hiyo nenda kwa Kumbukumbu la Torati hapo.
Kumbukumbu la Torati 28.
Soma moja hapo.
Anzia moja.
Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Yahawa Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizavyo.
Kwa hiyo hapa ni Musa alikuwa anaongea na wazee wetu.
Eh.
Tulipotoka tu Misri, tukafika kwenye,
Mm.
Nchi ya ahadi. Kabla.
hapana, hapa tulikuwa bado tuko jangwani, tulikuwa Mlima Sinai. Kwa hiyo kabla hatujaenda kwenye nchi ya ahadi sasa, Mungu akawapa wana wa Israeli jinsi ya kuishi.
Sawa. Mm.
Ni sawa na huku unaposema katiba.
Eh.
Unajua watu wanakuambia kwamba sheria zimepitwa na wakati. Sheria hazijapitwa na wakati.
Eh.
Unaona?
Sawa.
Sheria haziwezi kupitwa na wakati kwa sababu hata nyumbani kwako pale una sheria. Hata ukiwa unaishi mwenyewe una sheria. Unaona? Kwa hiyo sheria ni sawa na utaratibu wa kuishi. Wewe unaweza ukaniambia kwamba hautakiwi kufanya nini uzinzi imepitwa na wakati.
Mm.
Hapana. Unaweza kusema kwamba kufanya uzinzi imepitwa na wakati kwa sababu Biblia inakwambia usifanye uzinzi.
Eh. Aha.
Imepitwaje na wakati hiyo? Kwa hiyo Mungu alikuwa anawapa namna ya kuishi. Na hapa pia, hapa ndipo unaposikia agano la kale, hapa ndipo Mungu alikuwa anaingia kwenye
Sawa sawa.
Agano.
agano na wana wa Israeli.
Sawa.
Na maana nyingine ya agano ni kama vile mkataba. Kuna kama wewe labda umeingia mkataba na kampuni fulani, labda na kuwasambazia labda material fulani.
Eh.
Kwenye ule mkataba si wao unawekaga usipofikisha kiasi fulani utapigwa penalty.
Sawa. Mm.
Kwa ndio kilichotokea hapo.
Kwa hiyo Mungu aliingia kwenye mkataba na wana wa Israeli akawaambia, nyinyi mkitunza na kuzishika sheria, mimi nitawafanya nyinyi mtakuwa taifa kubwa, kama ilivyokuwa zamani kipindi cha Mfalme Suleiman, kipindi cha Mfalme Daudi, ilikuwa taifa kubwa.
Sana. Eh. Sawa.
Unaona, na kipindi cha waamuzi wa Israeli. Unaona? Lakini ukisoma Biblia wana wa Israeli hawakuzishika sheria mpaka ukienda kipindi cha Yesu walimkataa mpaka Yesu.
Eh.
Unaona?
Sawa.
Kwa hiyo baada ya zile nini tunasema baada ya yale mazuri au tunasema nini ni baraka, tukapata laana.
Eh.
Unaona?
Sawa.
Kwa hiyo endelea hapo kusoma.
Maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Kwa hiyo ukisoma kuanzia 1 mpaka 14 alikuwa anataja baraka kama tungetunza sheria. Lakini ukianza 15 akawa anataja laana ambazo sisi ndio zikitupata. Hebu kwa 15 hapo.
Kumbukumbu la Torati 28:15. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Ndio maana ukiangalia Afrika sisi ni ardhi yenye rutuba na rasilimali zote, lakini hatufanikiwi.
Sawa. Eh. Sawa.
Tumeamua kutoka mashambani tumekuja mjini, bado hatufanikiwi.
Eh.
Unaona?
Sawa.
Akija Mchina hapa anafanikiwa kuzidi wewe. Unaona? Ni kwa sababu gani?
Sawa.
Kwa sababu ya laana ya sheria. Ukipata rais mzuri anauawa kama Magufuli.
Kama Magufuli eh.
Ilikuwa kwenye uchumi wakati tunarudi nyuma. Ndio maana hapa sisi kila siku tuko hapa kuwaambia watu hauwezi kufanikiwa kwa sababu wewe unaishi kwenye njia ambazo Mungu hakutaka tuishi.
Sawa.
Ukiangalia sasa hivi mpaka huku Mbeya mashoga wamejaa kama ufikiri. Yaani watu wameenda mbali kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo namna hiyo hatuwezi kufanikiwa. Ndio maana unaona mvua hazinyeshi kwa wakati. Unaona? Kwa hiyo kutoka hapo vuka kwenda ngapi? Vuka kwenda 48. Kwa hiyo hizi zote ni laana, unaweza kusoma mwenyewe. Sisi tunakupa zile kanuni.
Sawa.
Nenda 48 hapo.
Kumbukumbu la Torati 28:48. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako
Utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako, wakoloni. Unaona? Tuendelee.
kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako
Kwa hiyo naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako. Wale watumwa walikuwa wanavalishwa ile nani? Anafungwa na mwingine huko mnyororo.
Wanamalizana. Sawa.
hata atakapokwisha kukuangamiza. Bwana atakuletea taifa juu yako kutoka mbali, kutoka nchi ya dunia, kama arukavyo tai.
Kutoka mbali. Kutoka nchi ya dunia, nchi ya kaskazini ambapo ni Ulaya, kama arukavyo tai. Ukienda ukaangalia kwenye bendera nyingi za mataifa ya Ulaya unakuta kuna tai.
Bendera.
Eh.
Taifa usilo ufahamu ulimi wake,
Hatukuwa tunajua Kiingereza, ndio maana unaangalia kuna machifu wengi waliingia mikataba ya kilaghai. Unaona, endelee.
bogus speech. Taifa lenye uso mkali
Makatili kama Wajerumani walivyokuwa.
ambalo haliangalii uso wa mzee,
Taifa lenye uso mkali.
Uso mkali.
Wajerumani, Waitaliano.
ambalo haliangalii uso wa mzee wala halipendelei kijana. Naye atakula uzao wa ng'ombe wako wa mifugo na uzao wa nchi yako mpaka utakapokwisha kuangamizwa, wala hata kuachia nafaka wala divai wala mafuta wala maongeo ya ng'ombe wako wala.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaenda kwenye rasilimali zetu. Ilikuwa inaenda kusoma soma hapo, ilikuwa inaenda kwenye rasilimali zetu. Twende ngapi tena?
60.
Twende 60. Hebu nenda 60.
Kumbukumbu la Torati 28:60. Naye atakurejezea maradhi yote ya Misri juu yako.
Ukimwi nini? Kifua kikuu, magonjwa ambayo hayaponyi. Wazungu wanakwambia wanatibu magonjwa, watibu magonjwa wale.
Eh.
Yaani wazungu magonjwa ambao wanatibu hayazidi hata 10.
Azidi hata 10.
Mimi nimekaa hospitalini pale nimeona hata UTI nayo inawashinda.
Eh.
Yaani kitu kidogo kama UTI kinawashinda. Ni uongo tu. Ukienda hospitalini kule wanakupa madawa kibao, lakini hauponi.
Eh. Okay, na dawa inayoponyesha UTI ni
Hazipo, lakini UTI haiponi. Yaani UTI haiponi.
Inatulia tu.
UTI kitaalamu haiponi.
Haiponi UTI. Unaponaje sasa UTI? UTI haiponi. Yaani mzungu hawezi, yaani kwamba yeye mzungu ni muongo tu. Yale madawa yale, kwanza dawa anazouza ni biashara. Mimi nikiwa nafanya biashara mimi nitokaje wewe upone? Nataka utaburudi tena ili niendelee kuuza dawa.
Nafahamu.
Unaona?
Imekata.
Imekata eh? Good.
Imekata.
Okay, ile ni biashara. Hata hii ya nanilii ni biashara.
Hiyo ndio hiyo tunaitaga ni
Magonjwa yote yaliyokuja hapa duniani ni biashara.
pharmaceutical. Inakuitaje hii sasa? Naita ni pharmaceutical industry. Ni makampuni yanayouza madawa. Tuendelee hapo.
Narudia mstari wa 60.
Ah, ila hapa mimi matone yananidondokea.
Ni haya kumetoka kwenye kitu sana.
Hamna shida.
Tuendelee.
Kumbukumbu la Torati 28:60. Naye atakurejezea maradhi yote naye atakurejezea maradhi yote ya Misri juu yako ulivyokuwa ukiyaogopa, nayo yataambatana nawe. Tena kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati hii atakuita,
Magonjwa sio andikwa kwenye kitabu cha Torati, magonjwa mapya kama corona, ukimwi, nini.
yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati hii atakutia nayo Bwana juu yako hata utakapokwisha kuangamizwa. Nanyi mtasalia wachache kwa hesabu, ninyi mliokuwa mfano wa nyota za mbinguni kwa wingi, kwa kuwa hukusikiza sauti ya Bwana Mungu wako. Tena itakuwa kama vile alivyokuwa akifurahi Bwana juu yenu na kwa kuwatendea mema na kuwafanya kuwa wengi, ndivyo atakavyofurahi Bwana juu yenu kwa kuwapoteza na kuwaangamiza.
Unaona watu wanakuambia kwamba Mungu ni upendo tu. Hapo anakwambia kama vile Mungu alivyokuwa anafurahi sisi tukiwa wengi na tukiwa na tunaishi maisha mazuri tupo kwa Israeli. Mungu sasa hivi anafurahi sisi tunavyoangamia kwa sababu tulikiuka agano. Kwa hiyo pia Mungu anachukia. Kwa hiyo wewe ukiona mtu sasa hivi hapa amenani amepita hapa akatandikwa na tairi hapa, hiyo ni adhabu hiyo. Sio anakwambia kama ni shetani, shetani wapi hapo? Kumbe wewe labda ulikuwa unafanya mambo yako huko, unazini, unafanyaje, mwizi na nini, umetandikwa tairi hapo. Unaona? Tuendelee.
Nanyi mtanyakuliwa katika hiyo nchi mwingiao kuimiliki. Bwana atakutawanya katika mataifa yote.
Oya!
Point hapo. Bwana atakutawanya katika mataifa yote.
Mara moja hapo.
Bwana atakutawanya katika mataifa yote tokea ncha hii ya dunia hata ncha hii ya dunia, nawe huko utatumikia miungu mingine usiyoijua wewe wala baba zako, nayo ni miti na mawe.
Yote sawa.
Kristo.
Miti na mawe, si ndio?
Ukristo na Uislamu ndio kitu kikubwa hapo. Kwani wewe Ibrahimu alikuwa anajua Ukristo? Hapana. Ibrahimu pia alikuwa hajui Uislamu, japokuwa anakuambia sijui alikuwa ni nabii, sijui ni nani. Ni uongo tu. Unaona?
Sawa.
Kwa hiyo tulikosambazwa huko, tumesambazwa kwa njia gani? Kwa njia ya utumwa. Mnachukuliwa hapa mnapelekwa huko mashariki ya mbali, mnachukuliwa hapa mnapelekwa Australia huko, mnapelekwa Marekani, mnapelekwa Brazili, mnapelekwa Ulaya huko. Fika huko mnaanza kulisi mambo mengine, mnaabudu vitu vingine visivyofaa. Tuendelee. Na tulivyokuwa hapa Afrika tulikuwa tunatumikia tunaabudu miti na mawe. Wazungu walipokuja hapa walitukuta tunaabudu miti.
Sawa.
Yote hiyo ipo kwenye Biblia.
Wala katika mataifa hayo hutapata raha,
Utapata raha ukienda kuangalia sasa hivi Maninga kule, kila mtu anataka kwenda Marekani, lakini Marekani ni pagumu. Unaweza kuwa unatembea tu njiani hapa Marekani, polisi wakakupiga risasi. Na hakuna kesi hapo, hiyo ndio ishaisha hiyo. Unaona? Huko huko uliko huko utapata raha.
hutapata raha iwayo yote, wala hutakuwa na kituo cha wayo wa mguu wako. Lakini Bwana atakupa huko huko moyo wa kutetema na macho ya kuzimia na roho ya kudhoofika, na uzima wako utakuwa na wasiwasi mbele yako,
Utakuwa na wasiwasi mbele yako.
nawe utakuwa na woga usiku na mchana, wala hutaamini kamwe maisha yako. Asubuhi utasema laiti ingekuwa jioni, na jioni utasema laiti ingekuwa asubuhi.
Tunasogeza maisha, kwani sisi tunaishi? Yaani bora iende tu ifike usiku, ifike kesho. Wanaoishi Marekani ndio hatari sasa, kwa sababu Marekani kuna watu wengine wanaweza kuwa nyumbani kwako umekaa unaangalia TV, unashangaa mtu amekushuti. Unaona? Kwa hiyo wanaita kwa Kiingereza gun violence in America.
Unaona?
Tuendelee.
Tuendelee. Kama hawa ndio wamepotea kabisa, hakuna watu hapa. Tuendelee.
Laiti ingekuwa asubuhi, laiti ingekuwa asubuhi. Kwa kichwa cha moyo wako utakavyokucha na kuona kwa macho yako utakavyoona, Bwana atakurudisha tena Misri kwa merikebu, kwa njia ambayo nilikuambia hutaiona tena popote.
Kwa hiyo Biblia inakwambia Bwana atakurudisha tena Misri. Ukienda ukaangalia kwa Kiingereza hilo neno Misri ni Egypt. Hilo neno Egypt limetoka kwenye neno la Kigiriki ikimaanisha nyumba ya Mungu. Kwa hiyo Biblia inakwambia Bwana atakurudisha tena utumwani kwa njia ya merikebu. Hebu rudia hapo tena.
Bwana atakurudisha tena Misri kwa merikebu, kwa njia ambayo nilikuambia hutaiona tena popote, nanyi huko mtajiuza nafsi zenu kwa adui zenu kuwa watumwa na wajakazi, wala hapana atakayewanunua.
Kwa hiyo ukienda kwenye King James hapo inasema mtauzwa. Mtauzwa kama watumwa wa kike na watumwa wa kiume, na wala hakuna mtu atakayewanunua. Kwa hiyo hiyo ndio summary ya tunachojihusisha.
Sawa sawa.
Tupo kuwahubiria au kufanyaje, kuwapa elimu.
Na hao ndio wana wa Israeli.
Tupo kuwapa elimu watu wetu watoke huko waliko kwenye mambo ambayo hayasaidii, kwa sababu Ukristo hausaidii. Kwa mfano wewe unaenda kwa Mwamposa kuombewa, unaumwa sijui kansa sijui nini. Ukiombewa wewe leo Mwamposa hayupo, watoto wako na wajukuu wao, kwa nani atawaombea? Kwa sababu laana za sheria ziko pale pale, haziondoki hizo. Au wewe ukitajirika, wale wanaotafuta mali kwa bidii, japokuwa kutafuta mali sio kitu kibaya, wewe ukifa tu mali zako zinaenda na wewe, zikikaa sana zikifika kwa wajukuu wako. Lakini wazungu, kuna watu mpaka sasa hivi, kuna juzi, kuna jamaa alikuwa anafanya video, anaona nini, tuseme nini, anaona ana feel guilt, Kiswahili tunasemaje?
Fikiri nini hatia.
Najiona ni mtu mwenye hatia
Mwenye hatia kwa sababu mali anazotumia sasa hivi walijikusanyia babu zake kutoka utumwani. Hiyo ndo tunaita generational wealth. Kwa hiyo wazungu hao wanaweza kutengeneza generational wealth. Wewe ukiwa tajiri sasa hivi, utajiri wako unaenda mpaka kwa vizazi vyako. Lakini sisi hiyo hatuwezi kwa sababu ya nini? Ya laana za sheria. Na wewe ukitaka uwe tajiri sasa hivi lazima ufanye vitu fulani ndio uweze kuwa tajiri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio kifupi. Kwa hiyo hapa tupo kuhubiri toba, ndio kitu cha msingi.
Sawa.
Sababu tulimwasi Mungu kwa wana wa Israeli.
kwa wana wa Israeli
Wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu.
Sasa mimi nitazidi kusoma vifungo ili tuweze tunafanyaje, tunaelimishana.
ambao ni manigro. Sawa
Ngoja nichukue hela kwa huyu pesa hapo narudi.
Haina shida, karibu, si tupo tu.
sawa.
Haya.
Kwa watu nenda nani
Kama niende Kutoka 3
Toka tatu ngapi hiyo sijui. Huyu jamaa aliuliza jina la Mungu, kwa hiyo ni maana
Eh.
3:14.
tatu ngapi? Kuanzia 10 na ngapi? 12.
Kutoka 3:12 akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili
Jamaa amevuka na mvua kweli. Wewe
ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
leo usikate.
Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani,
Usikate video. Kitu cha msingi jina lake ni nani?
niwaambie nini? Mstari wa 14. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Kwa hiyo hapo Musa asingeweza kwenda kuambia kwamba mimi niko ambaye niko.
Mimi ni
Anasema aliyeko. Hiyo ni katika reported speech. Ndio maana tunasemaga he is.
Sawa sawa.
Tuendelee.
Mstari wa 15. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu.
Bwana Mungu wa baba zenu. Tunaona sisi ndio tupo hapa kuambia Bwana Mungu wa baba zenu anasema mtubu kutoka kwenye Ukristo, kutoka kwenye Uislamu, kutoka kwenye kama wewe ni mchawi dini yako, sababu na uchawi nayo ni dini. Wewe ni mzinzi, unatakiwa utubu, mrudie Mungu.
Ambaye ni aliyepo Yahweh Ba'ashem Yahawashi. Tuendelee.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, kwawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkaanani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amekutana nasi. Basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo siku 3 jangwani, ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu.
Hebu shika kutoka hapo nenda kwenye nani? Zaburi ya 44.
Nianze moja. Hiki ni kitabu cha Zaburi 44 mstari wa kwanza. Ee Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao, siku za kale. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawakalisha wao. Wewe uliyewatesa watu wa nchi, ukawaeneza wao. Maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi, wala si mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia.
Hapo ni Kiswahili ni
Hiyo kwa nasemaje?
Hebu pia sana. Hebu tukarudia nini?
Zaburi 44:4. Ndio nilikuwa naenda kusoma 4 hapo. Maana nilikuwa naisoma 3 hiyo.
Hebu rudia tatu.
Okay. Zaburi 44:3. Maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi, wala si mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Ee Mungu, wewe ndiye mfalme wangu, uagize mambo ya wokovu kwa Yakobo.
Uagize mambo ya wokovu kwa Yakobo. Kwa anakuambia thou art my king, O Yahweh, command deliverance for Jacob. Mstari wa 5 anakuambia through thee will we push down our enemy. Kupitia yeye Mungu. Anakuambia through thy name will we tread them under that rise up against us.
Mstari wa 5 nasoma.
Hiyo ndio ilikuwa point mstari wa 5. Hebu soma mstari.
Kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Mstari wa 6. Maana sitautumainia upinde wangu, wala upanga wangu hautoniokoa, bali wewe ndiye uliyetuokoa na watesi wetu, na watuchukiao umewaaibisha. Tumejisifia Mungu mchana kutwa, na jina lako tutalishukuru milele. Lakini umetutupa, umetufedhehesha, wala hutoki na majeshi yetu.
Umetutupa, umetufedhehesha na wala hutoki na majeshi yetu.
Na majeshi yetu.
Hiyo ilikuwa inaenda kwa wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, Biblia inakuambia siku hiyo hiyo majeshi ya Israeli yalitoka Misri. Kwa hiyo ilikuwa inaenda kwa wanaume wa taifa la Israeli kwamba Mungu hayuko pamoja nasi tena. Hebu rudia hiyo point.
Tumejisifia Mungu mchana kutwa, na jina lako tutalishukuru milele. Lakini umetutupa, umetufedhehesha, wala hutoki na majeshi yetu.
Umetutupa, umetufedhehesha na wala hautoki na majeshi yetu.
Waturudisha nyuma tukampa mtesi kisogo, na watuchukiao wanajipatia mateka. Umetutoa kama kondoo tuwe chakula na kututawanya kati ya mataifa. Wawauza watu wako bila kupata mali, wala hukupata faida kwa thamani yao.
Unaona, umetutawanya kati ya mataifa, umetuuza pasipo kupata thamani.
Umetufanya kuwa lawama kwa jirani zetu
Kwa mfano labda mtumwa mmoja, kipindi hicho mtumwa mmoja alikuwa anaweza kwenda mpaka dola 200. Of course ilikuwa ni hela kubwa kipindi hicho. Kipindi hicho karne labda ya 15. Wewe una shilingi ngapi? Na shilingi 400,000. Wewe tajiri wewe.
Sana.
Kwa hiyo mtumwa alikuwa anauza mpaka dola 200, mia ngapi? Lakini hiyo bado, kwa sababu Biblia inawafananisha wana wa Israeli kama mboni ya jicho la Mungu. Wewe mboni ya jicho la Mungu utaiuza kwa dola 200? Ndio maana yake hapo kwamba wametuuza bila nini hapo nasema bila kupata mali.
bila kupata mali.
Hiyo ni nini, tumezalilishwa. Hiyo ni dharau. Endelea.
Hatuna thamani. Umetufanya kuwa lawama kwa jirani zetu, mdhaha na dhihaka kwao wanaotuzunguka.
Kwa hiyo Mfalme Suleiman, Mfalme Daudi alikuwa na etalie Deuteronomy 28. Kwa sababu Biblia inakwambia kwenye Deuteronomy 28 nitakufanya uwe mithali. Ndio hiyo anakwambia nitakufanya uwe, kwa amesemaje? Nitakufanya uwe nini?
Umetufanya kuwa misali kwa mataifa.
Ndio hiyo hiyo. Au kwa Kiingereza wanasema a byword and a proverb. Maniga sijui nani, tuendelee.
Umetufanya kuwa mithali kwa mataifa, sababu ya kutikisa kichwa kwa watu wa nchi. Mchana kutwa fedheha yangu i mbele yangu, na haya ya uso wangu imenifunika kwa sauti.
Mshika hapo nani? Ndio hapo umetufanya kutikisa vichwa sijui.
Okay. Umetufanya kuwa mithali kwa mataifa, sababu ya kutikisa kichwa kwa watu wa nchi.
Nenda nani? Maombolezo. Nenda Maombolezo 2. Maombolezo iko mbele ya Yeremia.
Nilikuwa naenda nyuma. Maombolezo ngapi?
Maombolezo 2 kuanzia 12. Hebu nitolee kwanza nimesahau.
2 mstari wa 12. Hiki ni kitabu cha Maombolezo sura ya 2 mstari wa 12. Wao huwauliza mama zao, zi wapi nafaka na divai? Hapo wazimiapo kama waliojeruhiwa katika mitaa ya mji, hapo walipomiminika nafsi zao vifuani mwa mama zao. Nikushuhudie nini? Nikufananishe na nini, e binti Yerusalemu? Nikusawazishe na nini nipate kukufariji, e Bikira binti Sayuni? Kwa maana uvunjifu wako ni mkuu kama bahari, ni nani awezaye kukuponya? Manabii wako wameona maono kwa ajili yako ya ubatili na upumbavu.
Ya ubatili na upumbavu ni kama akina Mwamposa, kina nani, kina TB Joshua na wengine wengi.
Na Mwanji.
Wameona maono ya ubatili, wanahubiri injili ya mafanikio. Wakati Biblia inakwambia ukae chini.
Wala hawakufunua uovu wako wapate kurudisha kufungwa kwako, bali wameona mabashiri ya ubatili kwa ajili yako Na sababu za kuhamishwa. Sababu za kuhamishwa. Hao watu wote wapitao hukupigia makofi, humzoea binti Yerusalemu na kutikisa vichwa vyao.
Ungekuwa umeshika kule ungerudi tena. Utakuwa ukiondoka unashika mkono hivi. Sasa wameanza kuongea vitu vingine ambavyo mimi nilikuwa sitaki. Ilikuwa ni 40 ngapi?
44, Zaburi 44. Hii hapa. Zaburi 44:14. Umetufanya kuwa mithali kwa mataifa, sababu ya kutikisa kichwa kwa watu wa nchi. Ndio. Ndio kusoma au nirudi Maombolezo?
Rudi Maombolezo.
Maombolezo 2 mstari wa 15. Mstari wa 14. Manabii wako wameona maono kwa ajili yako ya ubatili na upumbavu, wala hawakufunua uovu wako, wapate kurudishwa kufungwa kwako, bali wameona mabashiri ya ubatili kwa ajili yako na sababu za kuhamishwa. Hawa watu wote wapitao hukupigia makofi, humzoea binti Yerusalemu na kutikisa vichwa vyao. Je, mji huu ndio ulioitwa ukamilifu wa uzuri, furaha ya dunia yote?
Mungu hapo sema kwa Kiingereza. Anakwambia all that pass by clap their hand at thee, they hiss and wag their head at the daughter of Jerusalem, saying, it is this the city that men call the perfection of beauty, the joy of the whole earth. Kwa hiyo point ilikuwa ni kwenye they clap their hand, they hiss and wag their head. Kule alikwambia wanatikisa nini?
Tikisa vichwa vyao.
Wanatikisa vichwa vyao. Endelea kwenye nani hapo kwenye Maombolezo.
Mstari wa 16. Juu yako adui zako wote wamepanua vinywa vyao, huzomea, husaga meno yao, husema, tumemmeza, hakika siku hii ndiyo tuliyoitazamia, tumeipata, tumeiona.
Hiyo ni Esau na mataifa mengine. Anakwambia tumemmeza. Yuko wapi? Yuko wapi Yuda? Kwa mfano kama nikikumbuka vizuri, ilikuwa ni kipindi cha Wagiriki au ni cha Warumi?
Ndio halali. Serikali tunajua.
Walipo tunani
Akikushtaki wewe una kesi.
walipo tu nini? Walipo tukonka walitengeneza mpaka sarafu wakaiandika kwa pale juu, Judah have been conquered. Haikuwa ni kazi rahisi. Unaona? Haikuwa ni kazi rahisi kuweza kufanya sisi tukapoteza kila kitu. Unaona? Tuendelea hapo.
Mstari wa 17. Bwana ameyatenda aliyoyakusudia, amelitimiza neno lake aliloliamuru siku za kale. Ameangusha hata chini, wala hakuona huruma. Naye amemfurahisha adui juu yako, ameitukuza pembe ya watesi wako. Mioyo yao ilimlilia Bwana. E ukuta wa binti Sayuni, machozi na yachuruzike kama mto mchana na usiku, usijipatie kupumzika, mboni ya jicho lako isikome. Mstari wa 19. Inuka.
Namrudia wa 18.
Okay. Mioyo yao ilimlilia Bwana. E ukuta wa binti Sayuni, machozi na yachuruzike kama mto mchana na usiku, usijipatie kupumzika, mboni ya jicho lako isikome.
Ulisoma miwili hapo?
Ni mmoja. Nilianza 17. Nilianza.
Rudia, wewe unasoma mmoja mmoja maana maneno yakiwa mengi sana sio uelezee.
Sawa. Bwana ameyatenda, mstari wa 17. Bwana ameyatenda aliyoyakusudia.
Kwa hiyo mambo yote tunayopitia iliyotajwa hapo juu, mataifa kusema kwamba Tumemmeza mzima mzima, mataifa kupita wanatutengenezea misali, mataifa kuchukua kila kitu kilicho chetu, mataifa kutupeleka utumwani na kutuletea na njia zao za kuishi, sababu Ukristo wewe huo ni umagharibi. Ndio maana ukienda kwa Wachina hakuna Ukristo kule, ukienda kwa Waarabu hakuna Ukristo kule, ukienda huko Thailand hakuna Ukristo kule, kuna Buddha sijui nani. Wao kutuletea njia zao za maisha. Ndio maana unapolitawala taifa fulani, unaona, unapolitawala taifa fulani unafanyaje? Una impose your will. Unaona? Sababu wewe, mimi ninapokutawala wewe, mimi naamini mimi ndio superior, na superiority huwa inaonyeshwa katika way of life. Tunasema sisi tuko civilized kuliko nyie. Unaona kama wazungu wanavyotumia neno hilo civilized. Kwa hiyo unapoona makanisa sijui na nini, wao wamekuja kutucivilize njia za maisha, kuanzia kwenye unapofanya biashara, unapokula, unapooa, unapofanyaje. Unaona? Kwa hiyo wametuletea wao maisha yao, wametuletea na dini katika au katika nini tuseme nini? Katika utawala wote, katika utawala wote huwa kuna mfalme, alafu kuna pati ya ukuhani. Hauwezi ukawa mfalme wa taifa fulani pasipokuwa na ofisi ya makuhani. Na unapoongelea ofisi ya makuhani inaweza ikawa ni uchawi. Unaona? Kwa mfano unaporudi labda hata kwa Mkwawa, kwao yeye alikuwa ni kama vile chief au mfalme, lakini alikuwa na ofisi ya ukuhani. Unaona? Alikuwa na watu wa kumwambia kwa nini mvua ya kuwaendea mvua isiponyesha. Alikuwa na watu wa kuwaendea anapofanya sherehe mbalimbali. Alikuwa na watu wa kuwaendea anapotaka kufanya jambo fulani kwenye ufalme wake. Hiyo ndio ofisi ya ukuhani. Kwa hiyo ofisi ya ufalme na ofisi ya ukuhani ambazo ni ofisi ambazo zinaenda sambamba. Ndio maana hata tunaposoma sifa za Yahawashai tunaambiwa ni mfalme na ni kuhani mkuu. Unaona? Hizo ni ofisi mbili ambazo zinaenda sambamba. Kwa hiyo unapowatawala watu unawawekea ofisi ya ukuhani ambayo inaitwa hiyo ni dini. Unaona? Hiyo ni dini. Kwa hiyo unapoongelea kwamba way of life inaanza na mambo ya kiroho. Kwa sababu ndoa ni swala la kiroho. Hata kula ni kula nayo pia inaweza kuwa ni part ya ibada. Ndio maana unapo hata kabla hujaanza kula unaomba. Hiyo ni ibada. Unaona? Kila kitu ni ibada. Ndio maana unapopata riziki unamshukuru Mungu. Mambo yote yanaanza kiroho. Kwa hiyo Esau alichokifanya, alituletea njia zake za maisha ikiwepo na kusali. Sababu kuna watu wanasema kwamba bwana hizi ni dini tu, kwani wazungu hapo hapa, hii ni Roman Katoliki tu naiona. Kwanza hapa sijui nani huyu nini wanaona ni wakina nani wale makardinali sijui wakina nani.
Kardinali, maaskofu.
Huyu ni maaskofu, huyu ni mbantu mwenzetu. Hapana. Ni mbantu ambaye amekuwa Mgiriki, kama tulivyokuwa tunaona jana. Limekuwa Ligiriki hilo, Yunani. Tuendelee.
Bwana ameyatenda aliyoyakusudia, amelitimiza neno lake aliloliamuru siku za kale.
Siku za kale kipindi cha Musa. Kumbukumbu la Torati 28, tuendelee.
Ameangusha hata chini, wala hakuona huruma, naye amemfurahisha adui juu yako, ameitukuza pembe ya watesi wako.
Na pati ya kufurahisha adui hiyo inaenda kwenye kumpa mali zako. Kumpa wanawake wako. Kwa sababu sasa hivi wanawake wetu mume wao ni Esau. Ndio maana pale nyumbani mwanamke wako aweze akakuelewa. Kienenda kinyume na taratibu za maisha, kama tulivyoelezea taratibu za maisha zimetoka magharibi. Unaona? Kwa hiyo hiyo tunaita ni mind control. Au kuna blaza wengine wanaita ni psyop. Au kuna neno jingine tunatumia ni stumbling block. Unaona? Yaani Esau hayuko pale, lakini kuna ile mindset yake iko pale. Kwa mfano unaposema kwamba bwana watoto haina haja ya kwenda shuleni hawa huko hamna, utawashiwa moto kwa sababu hiyo ni mindset ambayo iko pale. Hiyo ni mind control.
Au kwa neno jingine la ndani tunaita ni psyop. Ni psyop after psyop. Ni uongo. Au tunasema ni craftiness. Eh? Au kwenye Biblia wanapokuambia the crafty counsel of the wicked. Hilo neno crafty linaenda kwenye kujenga. Unapokuwa unajenga unatumia ustadi. Unaona? Unapokuwa unajenga unatumia ustadi. Ndio ile watu wanakuambia kabla hujatengeneza meza, meza inatakiwa iwe kichwani mwako kwanza. Kwa mafundi seremala. Kabla hujajenga nyumba, nyumba inatakiwa iwe kichwani mwako kwanza. Ndio maana hujawahi kukuta mwanamke ni fundi seremala. Hiyo nayo ni wewe kukuta mwanamke ni fundi seremala. Kwa sababu wanawake huwa hawana vision. Unakuwaje fundi seremala sasa? Ndio maana ukiwa na mwanamke muda wote anakuambia hapa tufanye nini, kwa sababu hawana vision. Eh? Unapotaka kutengeneza meza, meza iwe kichwani mwako. Kwa hiyo unapoambiwa the crafty counsel of the wicked, hawa tunasema ni watu ambao wanajenga, tuseme nini? Tuseme craft council. Kucraft inaenda ni kwenye kujenga, ustadi katika kujenga. Unapoiangalia hii jamii imejengwa katika uongo, imejengwa katika starehe, imejengwa katika dhambi. Unaona? Au wanatumia neno la Kiingereza wanakwambia kwamba, au kuna lile neno wanasema kwamba the sinful kingdom. Unaposema sinful kingdom unamaanisha nini? Unaposema sinful kingdom unamaanisha kila kitu kilichopo kuanzia miundombinu ya nini ya labda hapa mjini miundombinu yake, ukizunguka kila baada ya nyumba tatu kuna guest. Unaona? Hiyo ina promote nini? Hiyo ina promote uzinzi. Unaona? Kila baada ya sehemu tatu za maduka kuna kibanda cha chips. Unaona? Hiyo ndio tunaita convenience. Hii jamii imetengenezwa kwa namna ambapo ni rahisi sana kufulfill the lust of your flesh. Ndio maana inaitwa the sinful kingdom. Hiyo ndio unarudi kwenye neno crafty, jinsi Esau alivyotaka hii jamii iwe. Kwa hiyo Esau kabla hajatengeneza hii jamii, hii jamii ilikuwa kwenye akili yake. Eh? Kwa hiyo mambo yote yanaanziaga spiritual. Mambo yote yanaanziaga kwenye akili. Ndio maana watu wanakuambia your spirit is in your mind. Unaona? Unapoambiwa everything is spiritual inamaanisha kila kitu kinaanzia akilini. Hata hii jamii Esau alikuwa nayo toka akilini. Mpaka hii the new world order yake, kabla hata hajaanza kutawala alikuwa na blueprint yote ya the new world order, jinsi mitaa itakavyokuwa. Ukienda Marekani ukiwa umekaa nyumbani kwako ukiangalia tu pale unaona supermarket. Unaona? Hiyo ndio tunaita convenience. Unaona? Hiyo ilikuwa geared toward the new world order. Kwa sababu the new world order is about convenience. Unaona? Wewe tunapokuwekea microchip hapo, hiyo ni convenience. Ukifika tu na swipe. Hiyo ni convenience. Kwa hiyo akawa anapeleka polepole, kuna hilo neno inaitwa gradualism. Akakutoa kwenye barter trade, akakwambia barter trade haifai. Unaona? Aka nini, akademonize na mifugo, sijui unakuaje na mifugo wewe ni mshamba. Unakaaje kijijini? Akakuleta mjini. Unaona? Akakuleta mjini ambapo utafurahia. Hiyo ndio tunaenda kwenye neno tunaita neno vanity. Hiyo yote ni vanity. Unaona? Ukitaka ujue haya maisha ya mjini, sijui wewe umesoma udaktari ni ujinga na upumbavu na ni vanity. Ni kama wewe ulivyokuwa unaniambia siku ile umeliuliza ile jamaa aliyomleta mtoto wao nani dada yake, akamwambia mimi kumuoa wewe shilingi ngapi? Nikakwambia ng'ombe 15, ambao daktari wewe hizo ng'ombe 15 huna. Hiyo ni vanity. Kwa hiyo Esau ndio ame craft. Ndio maana anaitwa the devil and the deceiver. Au kuna lile neno wanaitumia kwenye Kiingereza wanaita Machiavelli. Machiavelli au wanasema Machiavelli. Ndio wanasema hivyo wanasema Machiavelli.
Yahweh.
Unatumia udanganyifu. Kwa hiyo ndo Esau, ndio maana inaitwa a sinful kingdom. Wewe ukikaa tu kidogo chips hizi hapa. Na hiyo imepelekea watu kuwa na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ikapelekea ile mikazo au zile laana za sheria ziwe more tight. Kwa sababu wewe unapoishi maisha ya starehe au tunasema convenience, hapo utapata matatizo mbalimbali ya kiafya. Unaona?
Wanawake wanapokuwa wanatembea wako uchi muda wote, ndio inapelekeaga watu wengine wa nini, wanasema wanapoteza sijui hamu ya tendo la ndoa. Ndio hayo nani sasa unakuwa affected kisaikolojia.
Psychological affected.
Unaona wewe kila siku unaona paja la mwanamke uko naye chumbani, unaona nini? Ukichanganya na chakula hapo, hiyo ndio jamii ambayo Esau ameitengeneza. Kwa hiyo huyo ndio the devil. Na tuko hapa kumexpose. Ndio maana unaambiwa kwamba watu wanaoogopa Esau haogopi sijui Nigeria wana majeshi mangapi. Esau haogopi hivyo. Esau hana, yani Esau hata hakuwazi. Unaona Esau sasa hivi ashafika sehemu anaweza akaleta mvua akitaka. Anaweza akatengeneza tetemeko, anaweza akatengeneza tsunami, anaweza akasababisha volcano. Esau huyo. Esau ameshafikia sehemu anaweza akafanya mind control. Unatoka hapo unaenda kuua, alafu baadaye unakuja unajishtukia, ilikuwa nimefanya nini? Hiyo inaitwa MK Ultra Mind Control. Esau kashakuwa kama Mungu sasa hivi. Kwa hiyo hawazi sijui South Africa nyie mna kajeshi gani, sijui tuungane, sijui Afrika nzima. Esau hawazi. Esau ni Mungu wa hii dunia. Esau anachukua anachokitaka. Na alipewa hivyo na nani? Alipewa hivyo na Mungu. Hebu rudia hayo kwamba nimeyafanya mimi haya. Unaona? Kwa hiyo huyu ndio Mungu. Mungu alimpa Esau huo uwezo na kufikiria. Ndio maana Esau unaambiwa Esau baraka zake ni nini? Ni upanga.
Ni upanga.
Hiyo inaenda kwenye carnality, mambo ya mwili. Esau anajua kucheza na mambo ya mwili. Amekuletea starehe kila starehe. Kila sehemu kuna nini? Kuna makanivo, kila sehemu kuna mapabu, kila sehemu kuna baa, kila sehemu kuna wanawake wanajiuza. Hiyo ndio jamii ambayo amekutengenezea. Hiyo inaenda kwenye uchawi. Ndio maana Biblia inakwambia hakuna uchawi juu ya Yakobo. Maana ya hakuna uchawi juu ya Yakobo, hata yani haijalishi Esau kafanya nini, haijalishi Esau kautengenezaje huu ulimwengu, lakini wana wa Israeli bado wataamka na kujijua wao ni kina nani. Hiyo ndio hakuna uchawi juu ya Yakobo. Hakuna uchawi juu ya Yakobo ilikuwa iongelei wewe sijui bibi yako anakuloga, hapana. Ilikuwa inaongea kuweza kunavigate kwenye hii society na kuelewa hizi mind control na kuelewa hizi sayo na huu uchawi wa Esau. Esau amekuletea sijui unakuwa daktari. Yote hayo tumepiga chini. Kwa nini? Kwa sababu ya Yahweh Hashem Yahawashi. Unaona? Ndio hiyo inaambiwa hakuna uchawi juu ya Yakobo. Ndio maana at the end of the day yoyote yule ambaye ameandikiwa kuamka ataamka, haijalishi anafanya nini na yuko wapi. Unaona, hata awe waziri mkuu wa hii nchi. Sasa hiyo ndio inaitwa hakuna uchawi juu ya Yakobo. Hebu rudia hapo.
Mstari wa 17. Maombolezo 2:17. Bwana ameyatenda aliyoyakusudia,
Bwana ameyatenda aliyoyakusudia.
amelitimiza neno lake.
Kwa hiyo Esau anajifanya yeye ndo Machiavelli, lakini kumbe kuna Machiavelli zaidi yake ambaye ndio Yahweh Hashem Yahawashi. Unaona? Anakwambia the king himself. Unaona the power to be feared. Kwamba wewe umetega mtego alafu kumbe nyuma yako kuna mtego. Yaani wewe umetega mtego, kumbe nyuma yako kuna mtego. Unaona? Huyo ndio Mungu. Kuna kama sijui ni jana au juzi niliona kuna jamaa ilikuwa limeandika sijui ni Twitter ile. Kuna yule brother GMS South Carolina alifanya lesson. Anakwambia kwa nini kwenye Biblia huwa hatusikiagi yani kwamba the side of the story of Satan. Yaani kwamba kwenye Biblia ingetakiwa ndio sawa unapoenda mahakamani. Kama mimi nasema kwamba bwana huyu alifanya hivi na hivi na huyu anasema hivi, the side of the story. Kwa hiyo kwenye Biblia, kwa hiyo alipokuwa anataka kuwekwa kuna ka debate kwamba Mungu aandike, Mungu aandike au shetani naye aje afanye debate.
Kwamba shetani naye ajitetee, ajibu.
Sasa.
Alafu jamaa akaandika, niliangalia ile video lakini bwana akamwambia Satan side of the story is Yahweh the side of the story. Kwa hiyo inamaanisha kwamba shetani yeye afanye anavyojisikia, kwamba shetani ni part and parcel ya hii movie. Unaona? Ndio sawa na wewe unaenda kuangalia mbona director tujamuona huko na yeye kwenye movie.
Kwa mfano kama
Aseme alijisikiaje kutunga movie ya namna hii?
kuna msanii mmoja hivi Disaster Vino. Yeye mwenyewe pia ashaye kuandika huo mstari, kasema jamaa Nani atahadisia upande wa shetani baada ya kusikia upande wa Mungu?
Ndio tunakuhadisia hapa sasa.
A Confession of a Mad Philosopher hii.
Tunakuhadisia hapa sasa. Tuko hapa kukupa both spectrum of the knowledge kwamba shetani ni kijakazi wa Mungu na stori yake ipo kwenye Biblia. Unaona? Stori yake ipo kwenye Biblia. Ndio maana unaona kitabu cha Ayubu 1 kuna stori ya shetani pale, mambo aliyoyafanya. Ukienda kwenye Wafalme 1 sijui ni 22 ile, kuna shetani pale, stori yake, mambo anayofanya. Unaona? Kwa hiyo haya mambo yote ambayo Esau anafanya ni mambo ambayo Mungu alikusudia Esau afanye kupitia mkono wa kushoto ambaye ni shetani. Unaona? Hiyo ndio shetani side of the story.
Napata shida kuwachukua wote wawili.
Ah.
Nilikuwa napata shida kuwachukua wote wawili, eh?
Tuendelee.
Mstari wa 18. Mioyo yao ilimlilia Bwana, e ukuta wa binti Sayuni.
Hapo si upo karibu ndio maana.
Mioyo yao ilimlilia Bwana, e ukuta wa binti Sayuni. Machozi na yachuruzike kama mto mchana na usiku, usijipatie kupumzika, mboni ya jicho lako usikome. Mstari wa 19.
Au anayeongea ndio unamchukua, sio lazima mpaka uchukue wote.
Mstari wa 19. Inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake, mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana.
Ndio tunachokifanya.
Umwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa.
Unaona, kwa uhai, kwa vizazi vyetu vinavyokuja. Kwa sababu dunia ikiendelea kubaki hivi hivi hakuna kitu kitakachoendelea hapo. Kila mtu hapa atakuwa amekufa. Kama wanaume wanasema kwamba walikuwa wanasema kwamba sijui kwa mfano kama zamani jinsi watu walipokuwa wana survive kama kutokea tatizo sehemu waliokuwa wanaishi walikuwa wana migrate. Na migrate tu, kama mlikuwa mnaishi hapa mna migrate sehemu nyingine. Lakini sasa hivi utaenda wapi ambapo Esau hapaoni? Utaenda wapi ambapo Esau hapaoni? Unaona? Utaenda wapi ambapo Esau hapaoni? Moja kati ya baraka ya Esau ni kutawala dunia nzima. Unaona? Hebu rudi kwenye nani, kwenye Mwanzo. Yaani kila sehemu Esau anapaona. Jana niliona taarifa ya habari kule Amazon. Wamegundua kule msitu wa Amazon wamegundua watu milioni 20 ambao walikuwa hawajulikani na hawapo kwenye sensa ya dunia. Sasa hivi Esau alienda kufanya nini huko? Utajua. Esau amegundua, amejua mpaka watu wanaoishi nyuma ya dunia. Pacific huko South. Sio Pacific North, Pacific South kwenye vile visiwa. Solomon Island huko. Sijui Tonga Island huko chini. Esau alienda kufanya nini huko mimi na wewe hatujui. Na kuna wale kile kisiwa watu wanaishi bado walikuwa wana hiyo taarifa tena sijui ilipeleka na ilikuwa 2009 au 20. Kuna watu huko South Pacific wanaishi bado kama Wahadzabe na Wasandawe. Na wanatumia mishale, wanavaa bado vinani ngozi. Wamisionari walienda kule kwa kuwatangazia Yesu. Mimi nadhani kuna misionari mmoja alipigwa mshale akafa. Huyo ndo Esau huyo. Sasa hivi huwezi ukajificha. Kusema kwamba sasa hivi ushoga umezidi Mbeya, wao twende tuhamie huku, hapana.
Tuhamie Chunya.
Hapana, hiyo ni kokote. Ni kokote uliko Esau yupo. Esau anakuepoje pale? Mind control. Unakuta watu tayari washakuwa programmed, wanaona ushoga ni kawaida.
Sasa wanaweka.
Unaona? Kwa hiyo zile ideology au zile mindset zinakuwepo pale. Utahamia wapi au utakimbilia wapi? Hiyo ndio inasema hauwezi ukajificha kutoka kwenye uso wa Bwana. Hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba Mungu atakuwa hapa anakutafuta mpaka uvunguni. Hiyo ilikuwa inamaanisha Esau. Unaona? Huwezi ukajificha kutoka kwenye uso wa Bwana. Kama vile Yona alivyotaka kukimbia kutoka kwenye uso wa Bwana. Kwani Mungu alienda kumtafuta kule baharini kule alikotupwa. Mungu alituma samaki akammeza. Kwa sasa hivi anatuma naye, anatuma Esau.
Unaona, kwa hiyo huwezi kujificha mbele ya uso wa Bwana. Biblia inaposema kwamba siku zitafupizwa, kama siku zisingefupizwa hakuna mtu ambaye angeliokoka. Hiyo ilikuwa inamaanisha ukweli. Haikuwa haisemi kama sisi tutaanza kuishi chini ya dunia, tutengeneza miji yetu chini ya dunia, tuanze kuishi mbali na Esau. Hapana. Nenda sijui ni Mwanzo 27 ile. Mwanzo 27 ngapi? Jamaa alikuwa anatafuta namna ya kuondoka.
Alikuwa ashachoka muda mrefu sana. Na simu za hela zikawa zinaita.
Hiyo 39.
Anzia 30.
Mwanzo 27 mstari wa 30. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake.
Ikaja limechelewa.
Kamleti.
Yaani Esau linachelewaga muda wote. Hata sasa hivi lishachelewa. Yaani Esau angetakiwa ili renew ndio daraka alishalileta kabla hatujaamka. Haiwezekani pia kwa sababu Mungu ndiye anamcontrol. Angetakiwa alileta ili renew ndio daraka kabla hatujaamka. Kila mtu awe na microchip. Amechelewa tena.
Itakiwa
Alafu anaendelea kuchelewa mpaka sasa hivi bado. Anaendelea kuchelewa sasa hivi, ameshachelewa. Sasa hivi watu wanaamka dunia nzima. Amechelewa tayari.
Naye pia amefanya chakula kitamu akamletea babaye,
Nilienda kuwinda.
akamwambia baba yake, baba yangu na aondoke ale mawindo ya mwanaye ili roho yako inibariki. Isaka baba yake akamuuliza, huu nani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau mzaliwa wako wa kwanza.
lishasahau kama limeuza, yani bazungu hamna watu pale. Yaani lishasahau kwamba lilishauzaga. Ina maana ile alikuwa yeye alikuwa anahesabia, ai bwana, ndio mazungu alivyo sasa.
Isaka akatetemeka.
Yaani anafanya kitu afu baadaye anageuka.
Joe Biden nilikuwa nasema eti bwana naombeni mtusamehe kwa utumwa. Juzi nilisema kwamba
Alikuwepo na ule ni prime minister wa Uholanzi, naye akawa anaomba msamaha kwamba
naye alikuwa ameanza kuomba msamaha sasa hivi, wameona moto unawaka. Salama.
Sawa.
Wanaona moto unawaka. Wanani sijui ni Waholanzi wameomba msamaha.
Wadachi, ndio Uholanzi.
Wadachi, Marekani, hapo kuna wanani ni Italy sijui. Na Italy pia.
Sasa wanaomba msamaha kwa nani eh?
Na Ireland, si kwa wafu wameona moto unawaka sasa hivi. Kwa nini? Yaani kwamba hawajaja kuomba msamaha kwa sababu ya Malcolm X au Tupac. Wamekuja kuomba msamaha kwa ajili yetu. Tuko hapa tunasema nini? We are building a case. Ni sawa na unapoenda mahakamani mtu anakuambia I am building a case. Au unapangilia hoja, tuko tunapangilia hoja zetu hapa.
Unapangilia hoja
Tuna build case. Unaona? Esau kaona bwana
kumshawishi bwana hakimu afanye haki.
nafanya yake. Esau anaomba msamaha kabla mambo
Si ndio? Kabla hukumu haijatolewa.
tolewa. Kwa hiyo ndio maana kwenye ufalme wa mbinguni kutakuwa na Maedomite ambayo atakuwa na hasira sana na maeliti. Kwamba anawaambia kama nyinyi mlikuwa mnafanya nini? Kwamba nyinyi mlikuwa mnajua hawa ni wana wa Israeli lakini sisi hamtuambii. Esau atakuwa against Esau. Unaweza kingdom of heaven. Esau atakuwa wanachukiana sana kwenye ufalme wa mbinguni.
Kumbe ulikuwa unajua afu usemi.
Mlikuwa mnajua hapo tuseme ndio kinachoendelea sasa hivi. Na sisi hatutaki msamaha wao. Kwa mfano kama Marekani, California wanataka kuwapa watu weusi nini tunaita reparation. Wanataka kuwapa hela kama compensation kwa ajili ya utumwa. California sijui na wapo wanataka kupitisha hizo sheria. Hiyo nayo inaweza ikawa ni moja kati ya psyop za Esau. Hiyo inaitwa anataka kubuy time kwa ajili ya new world order yake.
Kijanja.
Na ndicho anachokifanya, ana buy time. Unaona? Esau na wewe Naharakisha kwenda mahakamani, wanatuma watu waje kunani
Bwana, tuzungumze nje ya mahakama.
nje ya mahakama. Hapana. Kwa hiyo Esau anapofanya namna hii anakwambia kwamba tuzungumze nje ya mahakama. Tunazungumzaje nje ya mahakama? Kwa mfano wewe ukitaka kuwalipa walioko Marekani, sisi huku je utatulipaje?
Ehe.
Eh? Sisi Wajerumani na Waingereza wanatakiwa na sisi watulipe hela nyingi. Watatulipaje hao watu kama sisi tuko wengi?
Si ndio hiyo Commonwealth inahitaji nini? Inaitwa Commonwealth. Nchi zilizotawaliwa na Waingereza.
Watatulipaje? Kwanza Waingereza sasa hivi hawana hela ya kutulipa.
Jumuiya ya madola watoe wapi hela?
Hawana hela ya kutulipa sisi sasa hivi Waingereza. Kwa hiyo hiyo Esau anajaribu kubuy time speed. Pili Esau anakuonea huruma hapo, hapana. Tuendelee.
Bwana, nilivyokuja hapa nilikuwa na
Mstari wa 33. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea?
Sababu Isaka alijua wewe msenge wewe utakuwa mtumwa wewe milele.
Ehe.
Nami nimekwisha kula kabla
Shashiba mimi.
hujaja wewe, nikambariki naam yeye naam naye atabarikiwa.
Naam, na yeye atabarikiwa. Sio kwamba tufanye tupambio hapa.
Baraka zirudi tena nyuma.
Twende.
Mstari wa 34. Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia babaye, nibariki na mimi nami, e babangu.
Wabarikiwe wawili.
Akasema, nduguyo amekuja kwa hila akauchukua mbaraka wako.
Nikasema je, huyu akuitwa Yakobo? Hebu endelea hapo.
Akasema, je, huyu hakuitwa Yakobo kwa haki?
Kwa hiyo hapo sasa, hapo Wakristo sasa wataelezeaje? Huyu amekuja kuchukua kwa hila, ina maana sasa
Anakwambia hilo ni agano la kale. Nimepita na wakati.
Imepitwa na wakati. Je, hakuitwa Yakobo?
Wataelezeaje sasa hapo?
Je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza. Kumbe niliuza. Na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi mbaraka?
Mbaraka kidogo hapo.
Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanya awe bwana wako na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake, kwa nafaka na mvinyo,
Ndugu zetu ni wakina nani? Mataifa yote. Kwa sababu wote tuko related hapa duniani.
kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza, nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Esau akamwambia babaye, kuna mbaraka mmoja tu babangu,
Huna mbaraka mmoja tu, anauliza.
unibariki mimi nami, e babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu.
Kumbuka baraka zote alipewa Yakobo, sasa hizi zimetoka wapi? Twende hapo utaona zimetoka wapi
Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo.
Kwa hiyo Esau baraka zake atazipata kwa upanga. Ndio maana Esau, yani Esau hana natural resource yoyote. Zote amezipata kwa kuiba. Kwa upanga. Amemuibia nani? Amemuibia Yakobo. Hii dunia ilitakiwa iwe ya Yakobo. Esau amemuibia. Kwa sababu kama watu wote watatumikia sisi, inamaanisha dunia yote ni ya kwetu. Esau alipokuja akatuibia sisi kwa nini? Kwa upanga.
Verse.
Kwa hiyo hiyo, kwa maana nyingine ni watu wa jamii mbili tu ndio walikuwaga na unabii wa kutawala dunia nzima, ni Yakobo na Esau, ambapo sisi bado hatujatawala. Unaona? Sisi hatujawahi kutawala dunia nzima. Tutatawala lini? Wakristo hawa, hilo ni swali hapo natakiwa wajibu.
Kama tukifa
Kama tukienda mbinguni kuimba mapambio, tutabarikiwaje kwa mvinyo na nani?
Muda wote tunaimba na kusali.
au kuna mvinyo, au kuna mvinyo huko.
Muda wote tunaimba na kusali.
Hamna watu wote watutumikie.
Sijui tunakula saa ngapi?
Hata kipindi cha Mfalme Suleiman watu wote hawakutumikia. Hata
Sasa hiyo nini? Mwamposa anakuambia tutabarikiwa kwa mvinyo, ina maana sasa
kwa sababu Mfalme Suleiman wakati anatawala tu Misri pale ilikuwa ni nchi inayojitegemea kabisa. Alikuwa haitawali. Kuna Misri, kuna Ethiopia, na huko Afrika kulikuwa kuna watu, Ulaya huko kulikuwa kuna watu waliwatawala saa ngapi? Watoto wa Jafet walikuwa wanaishi Ulaya huko. Jamii kubwa kabisa. Watoto wa Jafet tena nadhani ndio wanaotoa mataifa mengi kuliko Nuhu alikuwa na watoto watatu wa kiume. Jafet ndio anatoa mataifa mengi.
kuliko wengine. Walikuwa wanaishi Ulaya huko. Aliwatawala saa ngapi Mfalme Suleiman? Eh? Lakini Esau kashawatawala. Esau yuko mpaka huko Pacific huko. Si ndio watoto wa Jafeth yao? Wale wanaitaga wale wanaishi Solomon Island, wale wanaitwa Manoa, ni sijui Micronesia, Polynesia.